Welcome back, Philosophers Television. Leo sijui niongelee more kuhusu ozone layer, chemistry of the ozone layer depletion. Nini inafanya ozone layer iishe? Kuna hizi ma chlorofluorocarbons, CFCs, kuna carbon tetrachloride, CCl, kuna methyl chloroform, kuna methyl bromide, kuna nitrogen dioxide, kuna halons. Zile zinatumika kuzima moto. Nini zafanya hii kitu iishe? The funny thing about this thing ni vitu zote zina contain chlorine. So chlorine ikifika to the sky inachoma na jua, alafu inachoma na UV light, alafu ina break apart. Ina break apart. So unapata ndio chlorine, si iki break hivyo apart kwa sababu zimeshikana hivi inakuwa single monochlorine. So ndio ikue itatafuta oxygen. Na ozone layer inakuwa made with 3 atoms of oxygen. Sasa ni O3. So unapata oxygen ikikuja hapa hivi ita diffuse. So ina break ile O3 inakuwa O2. So inakuwa oxygen. So ikikuwa hivyo oxygen, hii oxygen tena ikiwa na oxygen nyingine ita break apart. Tena chlorine inaenda ikidestroy chlorine nini oxygen atoms zingine, ozone layer, ozone layer. So unapata hii nini moja inaweza destroy more than 100,000 oxygen atoms. Ina displace. Na the more ina displace hivyo, kama ozone layer imeshikana hivi, inaweza ikiachana hivi. Inaenda ikiachana, inaenda ikiachana, inaenda ikiachana. Alafu ina fuse, alafu inaachana. So over time ikifanya hivi itakuwa ni kama ile design ya tear and wear, friction. So inafanya hivyo friction. So baadaye unapata over time iko na gap. Hiyo ozone layer iko na gap. Sasa CFC sasa ni mbaya, inasaidia wasee in daily life, lakini sasa the problem ni breaking apart of ya UV light. Kwa sababu ile design nilikuwa nakumbuka, ulikuwa unachukua kama hii wet cloth, ukishachukua hii wet cloth tena uweke chlorine in the presence of sunlight, kutakuwa na bleaching, bleaching itaoccur. That's the same thing pia na bromine, all those classes, iodine, all the hiyo classes ikienda tu hivyo chini. And the funny thing about hivyo chlorine, ukizikuwa hivyo juu, zinakuwa very unstable. So lazima, kwa sababu ni single. Sasa si C2, CCl2, chlorine, chlorine sasa form yake CC ni Cl2. Ni Cl1. So ikifanya hivyo, ikitembea, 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 unaweza pata imeharibu ozone molecules nyingi sana, nyingi sana. Na hivyo ndio inapatanga hivyo chance. Usipoziba ufa, utajenga ukuta. Acid rain, air pollution, temperature inversion, damage to aquatic life, global climate change. Can we protect the atmosphere? Can we protect the lithosphere? Can we control? Can we protect the atmosphere? Can we protect the hydrosphere? What about the biomes? The tropical rainforest, tropical savanna, the desert, the chaparral, grassland, temperate deciduous forest, temperate boreal forest, Arctic and alpine tundra. Can we save the deserts? Walai. As humans induce change in the soil commons. Tuliinduce tu vitu nyingi tu kwa hizo commons za soil. Commons. So what is a commons? Publicity held sijui nini. Maybe resources. Publicly held resources. Commons. Yes. Sijui. Hii factor inatusaidia aje? Inatusaidia aje? When we start creating our own self, we are the system. We are the system. No, a person is a system, but you value yourself.
Ecology ndio inaleta ecosystem. Evolution inaleta nini? Bio. Ama tu lazima utafute a fact to explain about something, but you cannot explain about yourself. Where you came is unknown, but you can become aware of where you came from, so that you can be aware where you are going from. But where you came from does not require corruption of the mind, whereby the corruption of the mind led to the world. But you must understand that we are the evolution of corruption unto the state that we are in now. Always be in the present, always be in the now. But how can you be now when you're in the present? Because I'm in the present, but being now make it so much hindering, because I'm focusing on something. Where will I go after this time? What will I do in this period? There's always a structure that someone's planned. There should be always be a planning for something to happen. The structure of the ecosystem. Nakwambia hapa hivi ecosystem itakam fulfill vitu nyingi. Because that was the vision of 2030 National Climate Change Plan bana. A leader anakuanga msawa, lakini sometimes anafanyanga vitu zingine, factors zingine zinafanyanga akuwe strict sana, na lazima atakuwa strict. This is a matter of life bana, not life and death bana, life. And not here to corrupt life itself, because the life itself has already been corrupted by death. Na hii sasa unaona hii national climate change itafika siku gani? Kwa sababu normally najua climate iko under record inachukua a period of 30 to 33 years. So kama this thing ilianza kitu kama 2010, 2020 ikafika, that is 10 years. Si ndio? 2020 kufika 2020, 2030 itakuwa 20 years. 2030 kufika 2040 itakuwa 20, 30 years. And that's how we should record a climate bana. So this national climate change plan. There are other factors nataka kuangalia tena, ni ile story ya maji. Na naweza penda kuaddress hii kitu ndio nijue value yake inaweza kuwa gani back. By the way, before niendelee kwa story ya maji, kwa nini ecosystem iko classified ama iko considered as an open system? Naweza penda kupata hiyo jibu kwa sababu hiyo tulitoka kwa exam na kwa cat. The funny thing, mimi nafanya so much courses at the same time: animation, 3D, computer, biz IT and software engineering. Tena ndio hapo bado nafanya nini, environment science. Kama sasa tumetumiwa homework, sasa napunguza hizo akili za kufanya hizo ma homework, kwa sababu homework ni kazi ya home. Nikaenda shule sitafanya, nifanye tu makat, kwa sababu very soon naingia shule. Sasa nikatumia hii free time yangu, kwa sababu sipatangi time nikiwa shule. Huko shule tu ni kusoma sana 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 sana. Kwa sababu mimi merit yangu ni kupata hiyo kitu merit ya kwanza. Sasa sijui. Lakini kwa sababu sasa kuna youth saga na kuna youth nini nini nini, ni kama sisi sasa tutajijenga sasa, itabidi tumejijenga sasa. Kwa in these counties like Turkana, Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Samburu, Laikipia. Kwa sababu najuanga cloud seeding inafanyikanga pale Kericho. Cloud seeding inafanyanga hizo area za Kericho. Lakini the fact about cloud seeding, if you bring rain to this place, inamaanisha another area ita miss rain for some time. So uta affect the precipitation cycle. Utaiharibu through cloud seeding. So kuna limitation ya cloud seeding. So unapata kama mvua ilikuwa inyeshe Kakamega na ume plant, ume cloud seed place kama Kericho, inamaanisha sasa kutakuwa na imbalance ya mvua in Kakamega. So that's the factor. Kenya pale tumefika hivi, tukikosa maji sana, tunaweza harvest ma iceberg ama itakuwa so much effective, costly. Na hata before tufike kwa ma iceberg, mbona tusi desalination, whereby tunachukua a technology yenye tunachukua ocean water, ama tunaipiga distillation ama tunaipiga reverse osmosis. Kwa sababu lakini mimi sijui the cost price, lakini Kwa sababu the country is Wajir, tunatumia hapo from Malindi, tunapiga hapo mapipe hadi nini nini, inafika hadi nini, inafika hadi huko Wajir. Inaweza kuwa cost effective, lakini inasaidia wasee wengi sana if you find a cheaper way ya kufanya hiyo kitu rather than distillation na reverse osmosis. Unaweza fanya nini ingine? Kwa sababu so much unapata wasee wengi tunapenda kutegemea about nini, groundwater, gani ingine, groundwater, rainwater. Sana sana zinakuwa groundwater na rainwater ndio tunapenda kudepend na rainwater ina come through rivers. Unapata kama precipitation ya mountain imemelt, hizo ma snow zimemelt, zinaform river, river ina melt na melt na melt na melt hivyo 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 hivyo. Alafu unapata so hapo tuna create vitu zinaitwa water conservation, including madams, macanals, hizo mavitu vitu etc. Hizi vitu zinasaidiaje? Kwa sababu hii desalinization inatusaidia sana, kwa sababu ocean water is always there, but bado kuna venye kuna bado life, kwa sababu mimi nimesoma environment, bado kuna ma planktons ndani ya hiyo maji, na hiyo planktons ndio zinaweza kuwa food. So kuna venye inatusaidia tukijua another way. The cost of this water inakuwa so high for most purposes. However, if a cheap inexhaustible source of energy were available, the ocean could supply all the waters we will ever need. Hilo ni ukweli, kwa sababu ocean water, the first thing ni salt, ni salt. So lazima ndio ikuwe fresh, lazima udistill all those salts, na bado tunaweza harvest ile salt tunahitaji, tunaziweka kando, zile hatuhitaji tunarudisha, lakini bado tukirudisha tena kwa maji itakuwa ocean inaweza kuwa more salty kwa sababu more fresh water zinaingianga ndani. All those factors tunafaa kuangalia. Bado si ati mi ni environmental activist, ile tu mi ni vegan. Environmental science iko so much long, lakini after environmental science ndakam kuwapitisha tu through sociology, tena nitakam tena kupitisha tena through information science. Napenda wasee wakipata knowledge huku hivi nje. Tena tukishapitia hapo hivyo, ndio maana nilikuwa place tutakuwa tena therapy, tunapitisha through psychology kiasi, psychology kiasi kiasi. Ile the basis na the notorious basis of psychology ya kila kitu. Tukishapitisha hapo hivyo sasa tunapeleka hadi place ya coding, whereby mimi mwenyewe ndio nimesimamia hapo hivyo. Whereby nataka kuwa present zile ma topics zitakam za sasa tunakam kuangalia vitu kama hizi: Church of Scientology, Church of Science, Scientology, religion, politics, fame, money, drugs, her, comedy, main talk, world talks, society talks, world judgment, society judgment, materialism, spiritualism, specs of written arts, new news, entertainment, weather, business and finance, sport, technology, man versus experts, the future, self-interviews, reasoning and logic, rumors, marriage, cult and rituals, mind versus reality, games. Sasa unafaa kujiuliza, tutakam as a broadcaster, our own station. This is exciting, don't scare. Sikiza tu kwa umbali. Ndio maana nimesomea ma vegan. I'm a vegan. Live, as long as something sheds blood, it's the same as I. I cannot eat myself. I eat only plants. Thanks. Philosophers Television, always be with us.